وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Qala Allah ta'ala: waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, na waueni hao makafiri popote wakapowakuta. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, na watoweni hao mahali popote watakapowatoweni nyinyi. Walfitnatu ashaddu min alqatl, na ukafiri ni mbaya zaidi kuliko hata kuuliwa mtu. Wala tuqatiluhum inda almasjidi alharam, na wala msipigane nao vita wao katika msikiti mtukufu. Hata yuqatilukum fihi, mpaka wakupigeni nyinyi vita. Fa in qatalukum faqtuluhum, kama watapigana na nyinyi vita basi waueni hao. Kadhalika jazaa'ul kafirin, namna kama hivyo ndiyo malipo ya wale wenye kukufuru. Waqtuluhum haithu thaqiftumuhum, na waueni hao wakafiri, manake waueni hao washirikina popote mtakapowakuta. Bimaana waqtulu alladhina yuqatilunakum, waueni wale ambao wanaokupigeni vita nyinyi, minal mushrikina, katika washirikina. Haithu wajadtumuhum, mahali popote mtakapowakuta, manake sehemu yoyote mtakapowapata. Wa akhrijuhum min haithu akhrajukum, na watoweni wao katika makazi yao, mahali popote au pale sehemu watakapowatoa nyinyi. Manake akhrijukum, wa akhrijuhum, na watoweni hao min almakani alladhi akhrajukum min, katika pale mahali ambapo wamekutoweni nyinyi katika sehemu hiyo. Wa huwa Makka, nao ni sehemu ya Makka. Kapotoweni katika mji wa Makka, mji mtukufu, basi na vile vile nyinyi watoweni, sikubali kutoka. Sawa, na si Maka tu, hata mji wote kwa ni mji wa Kiislamu. Makafiri wamevamia kutaka kuuteka na kuweza kuwatoa Waislamu, pambaneni mpaka muhakikisha na nyinyi mnawatoa katika ule mji. Walfitnatu ashaddu min alqatl, na ukafiri na ushirikina ni jambo baya mno, ni jambo baya sana, min alqatl, kuliko kule kuuliwa mtu. Walfitnatu, na fitna, wa hiya alkufr, fitna hapa inakusudiwa na ukafiri, washirk, na fitna pia hapa inakusudiwa maana ushirikina, wasaddu an alislam, na vile vile kuwazuia watu katika dini ya Uislamu. Hii ni ashaddu min qatlikum iyyah, kwamba hili ni jambo baya, yani ukafiri na ushirikina, hili ni jambo baya sana, na kuwazuia watu kutokuingia katika dini ya Allah, hili ni jambo baya sana, min qatlikum iyyahum, kuliko hata kule kuueni kwenu, kuwaua wao. Wala tuqatiluhum inda almasjid alharam, na wala msipigane nao vita wao mbele ya msikiti mtukufu. Manake msipigane nao vita katika maeneo matukufu, ile sehemu ile inakuwa haifai pale kupigana vita katika sehemu ya haram, iwe ni haram Maka au haram Madani, kina haifai. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anawakataza Waislamu kutokufanya vita katika sehemu tukufu. Wala tuqatiluhum inda almasjidi alharam, na wala msipigane nao vita wao inda almasjidi alharam, mbele ya msikiti mtukufu. Ay wala tabdauhum bilqital, na wala msiwaanze wao kwa kupigana vita inda almasjidi alharam, mbele au mbele ya msikiti mtukufu. Taadhiman lihurumatihi, kwa ajili ya kule kutukuza ile heshima yake, sababu ni sehemu tukufu ile, lazima iheshimiwe, simwagwe damu katika sehemu ile, pasitokee mauaji. Hata yuqatilukum fihi, mpaka wakupigeni nyinyi vita, mpaka watakapokupigeni nyinyi vita, fihi, katika sehemu hiyo, ay fil masjidil haram, yani kwamba wao watakapoanza kupigeni vita katika sehemu hiyo, na nyinyi sasa mtakiwa mrudishe nini? Mrudishe makombora, ni ile ruddul hajara haithu ata, rudisha jiwe pale lilipotoka bwana. Kwa sawa, lakini msianze wao kupigana nao vita. Hata yabdaukum bilqitali fihi, manake mpaka watakapowaanzeni nyinyi, manake watakapoanza nyinyi kupigana vita na nyinyi katika sehemu hiyo, basi sheria vile vile imewaruhusu na nyinyi kupambana. Fa in qataluukum faqtuluhum, Basi wakikupigieni nyinyi vita, watakapopigana vita na nyinyi, fa in qataluukum, na kama watapigana vita na nyinyi, faqtuluhum, basi waueni, manake pambaneni nao. Fa in qataluukum fil masjidil haram, ndio maana yake watakapokuwapigeni vita nyinyi katika msikiti mtukufu, yani maeneo ya haram, makafiri wakaamua sawa wapambane na nyinyi, wawavamie, wapigane. Hapa sasa faktuluhum, basi waueni, manake vile vile pambaneni nao, siwaache. Kadhalika, namna kama hivyo, jazaul kafirin, ndiyo malipo ya wale wenye kukufuru. Fa in intahau, na kama wataacha, watakoma kupigana vita, fa inna Allaha ghafurur rahim, bas hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma kwa waja wake. Fa in intahau, na kama wataacha, manake wataacha kupigana vita au wataacha ukafiri, watakoma kufanya maasi, fa inna Allaha ghafurur rahim, bas hakika Allah ni wingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Ay fa in taraku ma hum fihi min al-kufr, na kama wataacha wao makafiri kwa yale ambao waliokuwa nao katika ukafiri, wa qitalikum, na kule kupigana vita na nyinyi, inda almasjid alharam, mbele ya msikiti mtukufu, wadakhalu fil islam, alafu wakajisalimisha kuingia katika Uislamu, bas fa inna Allaha ghafurun liibadihi rahimun bihim, bas Allah ni mwingi wa kuwasamehe waja wake, anawasamehe waja wake na vile vile ni mwenye huruma kwa wao. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, na piganeni nao wao vita mpaka pasiwepo na ushirikina wowote, mpaka pasiwepo na ukafiri wowote. Wa yakuna ad-dinu lillah, na iwe ibada zote ni kwa ajili ya Allah. Ad-dinu ikiwa na maana al-ibada hapa. Fa in intahau, na kama watakoma, fala udwana illa ala adh-dhalimin, basi hapana uadui wowote ambao atakayefanyiwa mwanadamu isipokuwa kwa wale wenye kudhulumu nafsi zao, manake isipokuwa kwa makafiri. Manake ikiwa kwamba jisalimisha kwa Allah, hawa ndugu zetu, tuna haja nao tena kuweza kupambana nao katika kuwaua na kuwabughudhi, ni ndugu zetu tena katika imani. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, na piganeni nao hao, manake piganeni nao hao vita mpaka pasiwepo na ukafiri wowote, mpaka pasiwepo na ushirikina wowote. Wa yakuna ad-dinu lillah, na iwe ibada zote ni kwa ajili ya Allah, manake watu wote wao ni wenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Fa in intahau fala udwana illa ala adh-dhalimin, basi kama watakoma kuwa hapana uadui wowote utakaofanyika katika ardhi hii isipokuwa juu ya wale makafiri, dhalimina bimaana alkafirin. Wastamiru ayuha almu'minun fi qitali almushrikina almu'tadin. Sheikh anasema naendeleeni enyi Waislamu, enyi waumini, katika kupigana vita na washirikina ambao wamepituka mipaka katika dini ya Allah. Hata la takuna fitnatun lilmuslimin, mpaka pasiwepo fitna kwa Waislamu, an dinihim, kuiwacha dini yao. Wala shirkum billah, na wala mpaka pasiwepo na kule kumshirikisha Allah. Wayabqa dinu lillahi wahdahu, na ibakie dini ni ya Allah tu hali ya kuwa peke yake, khalisan la yu'badu ma'ahu ghayruhu. Sawa, tena ni yenye kutakasika dini hiyo na haabudiwi pamoja na yeye Allah kitu chengine sio kwa Allah tabaraka. Tena alafu vile vile Sheikh anasema fa in kaffu anil kufr wal qital, na kama watajizuia hao makafiri wakaacha ukafiri wao kumkufuru Allah na wakaacha kupigana vita, fakufu anhum, basi vile vile tukao ninyi vile vile mjizuie nao, mjizuieni nao, manake mwache vile vile kupigana vita nao. Falaqibatu la takunu illa ala almustamirina, na mwisho mbaya hauwezi kuwa isipokuwa kwa wale wenye kuendelea, ala kufrihim wa udwanihim, juu ya ukafiri wao na uadui wao. Allah tabaraka wa taala anasema ash-shahru al-haramu bish-shahri al-haram, miezi mitukufu ni kwa miezi mitukufu, walhurumatu qisasu, na vile vitu vyenye hishma basi panastahiki kisasi. Faman itada alaikum, na yoyote atakayewafanyia uadui nyinyi, fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, basi mfanyieni uadui huo mfano vile alivyowafanyia uadui nyinyi. Wattaqullaha, na muogopeni Allah. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, najueni kwamba Allah yu pamoja na wale wenye kumwogopa, wale wenye kumcha.
Ash-shahru al-haram bish-shahri al-haram, miezi mitukufu ni kwa miezi mitukufu, bimaana kwamba watakapokupigeni vita nyinyi katika miezi mitukufu, basi vile vile pambaneni nao katika kuwapiga vita katika miezi mitukufu, kwa sababu kupigana vita katika miezi mitukufu ni jambo ambalo ni haramu katika sheria, ambayo ni miezi inayojulikana ambayo imebainishwa na nususi katika hadithi mbalimbali, ambayo ni Dhulqa'da, Dhulhijja, Al-Muharram na Rajab ni Mudhar. Sawa? Sasa hii ni miezi ambayo Waislamu watakiwa wasipambane, wasidhulumu nafsi zao katika kupigana vita na makafiri na washirikina. Lakini sasa kama ikiwa makafiri wao ndio wameanzisha kuwapiga vita Waislamu katika miezi hii mitukufu, basi Waislamu vile tutakuwa tupambane nao, hatuwezi kuwaacha hata siku moja. Ndio maana mafuhumu aya hii, ash-shahru al-haramu bish-shahri al-haram, miezi mitukufu ni kwa miezi mitukufu. Wakipigana vita katika miezi mitukufu, na nyinyi vile vile pambaneni nao katika miezi mitukufu. Walhurumatu qisas, na vile vitu vyenye heshima pana kisasi, manake vitu ambavyo vyenye kuheshimiwa pia vile vile takiwa palipizwe kisasi. Hawezi mtu kukuvunja heshima alafu ukamwacha. Tuko sawa? Qitalukum ayuha almu'minun, Sheikh anasema kupigana au kupigana neni kwenu, manake kupigana nyinyi ayuha almu'minun, enyi Waislamu, lilmushrikina, kupigana vita na washirikina, fi shahri alladhi harrama Allahu alqital fi, katika ile miezi ambayo ameharamisha Allah kupigana vita katika mwezi huo, huwa jazau liqitalihim, sawa, ni malipo ya kule kupigana vita wao, lakum, kuwapigani vita nyinyi, fi shahri alharam, katika miezi mitukufu. Maana kwamba mtaruhusiwa nyinyi waumini kupigana vita katika miezi mitukufu pale makafiri watakapokuwapigani vita katika miezi hiyo. Ndio ash-shahru alharam bishahri alharam walhurumat qisas, na vile vitu vyenye heshima basi pana kisasi vile vile. Faman i'tada alaykum, basi na yoyote sasa, na yoyote atakayewafanyia uovu nyinyi, al-i'tida maana ni uovu. Fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, basi mfanyieni uovu yeye mfano wa vile alivyowafanyieni uovu nyinyi. Hapa Sheikh anasema walladhi ya'tadi ala ma harrama Allah, yule ambaye anayepetuka mipaka juu ya vile ambavyo alivyoviharamisha Allah, minal makani, katika sehemu ambazo Allah ameziharamisha kufanywa uovu, kama maeneo ya haram Makka, maeneo ya haram Madani, wa zamani, na katika muda, kuna nyakati ambazo Allah ameharamisha watu kufanya uovu, kama ile miezi mitukufu. Yuaqabu bimithli fi'lihi, mtu huyu akivunja, akifanya uovu katika sehemu hizo au katika nyakati hizo, kwa hiyo vile vile naye ataadhibiwa kwa mfano kile kitendo chake. Wa min jinsi amalihi, na kutokana na jinsi ya matendo yake aliyofanya. Tuko sawa? Faman i'tada alaykum bilqital au ghairihi, basi yoyote ambaye atakayewafanyia uovu nyinyi kwa kupigana vita au sio kwa vita, faanzilu bihi uqubatan mumathala, basi mteremshieni nyinyi, mpeni nyinyi adhabu yenye kufanana lijinayatihi, kwa lile kosa lake alilofanya, mpeni adhabu hiyo. Tuko sawa? Wala haraja alaykum fi dha, wala hapana dhambi, hapana dhambi kwenu nyinyi katika hilo, hapana dhambi katika hilo. Liannahum humul badiuna biludwan, kwa sababu wao ndio walianza uadui. Alafu Allah akasema wattaqullaha, na muogopeni Allah, wa'lamu, najueni, anna Allaha ma'al muttaqin, kwamba Allah yu pamoja na wale wenye kumcha yeye. Wa anfiqu fi sabilillahi, na toeni mali zenu katika dini ya Allah. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na wala msiingize mikono yenu katika maangamivu. Wa ahsinu, na fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda wale wenye kufanya wema. Wa anfiqu, na toweni, toweni manake toweni fi sabilillahi, katika dini ya Allah. Bimaana wastamiru ayuha almu'minuna fi infaqi alamwal, manake endeleeni enyi waumini katika kutoa mali zeni, linusrati dini llahi ta'ala, kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah hali ya kuwa ametukuka, wal jihadi fi sabili, na kule kupigana jihadi katika dini yake, wal jihadi fi sabilihi, na kupigana jihadi katika dini yake. Endeleeni katika jambo hili. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na wala msiitumbukize mikono yenu katika maangamivu, manake msiziingize nafsi zenu katika maangamivu, manake wala tuqi'u anfusakum, msiziingize nafsi zenu fil mahali, katika maangamivu.
Bitarki aljihadi fi sabilillah, kwa kule kuacha kupigana jihadi katika dini ya Allah. Bi maana kwamba ikiwa watu wametakiwa kupambana na makafiri, kupambana kupigana jihadi na wasiokuwa Waislamu, alafu tukaacha jihadi, maana kwamba sisi tunaziangamiza nafsi zetu. Ndio mafuhumu hii aya, tunaziangamiza nafsi zetu. Wa adam al-infaq fi, na kule kutokutoa vile vile katika kusaidia jihadi pia ni katika kuziangamiza nafsi zetu. Ima utoe katika ile jihadi fi sabilillah, au utoe katika jihadi ya nafsi pia, au utoe pia vile vile katika jihadi ya ilmu, wasaidia tulabu ilmu, wasaidia wale wenye kushughulika na mambo ya kiilmu pia, manake umetoa kwa ajili ya Allah tabaraka. Wa ahsinu, nafanyeni wema, manake wa ahsinu fil infaqi wat ta'a, na nafanyeni wema katika kutoa na katika kutii, fanyeni wema katika hilo. Sawa sawa. Inna Allaha yuhibbu almuhsinin, hakika Allah anawapenda wale wenye kufanya mema. Bimaana inna Allaha yuhibbu ahla al-ikhlas wal ihsan, hakika Allah anawapenda wale watu wenye kuzitakasa nia zao, wal ihsan, na wale watu wenye kufanya wema. Wa atimmu alhajja wal umrata lillah, na kamilisheni ibada ya haji na ibada ya umra kwa ajili ya Allah. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, na kama mtazuiliwa kuto kukamilisha ibada ya haji, basi na atowe katika yule aliyomwepesi katika mnyama, bimaana achinje mnyama. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahillahu, na wala msizinyoe, manake msinyoe vichwa vyenu mpaka afike ule mnyama mahali pake pa kuchinjwa. Faman kana minkum maridan, basi yoyote miongoni mwenu atakayekuwa ni mgonjwa, au bihi adhan min ra'sihi, au pana kwake yeye udhia, maudhi, kero katika kichwa chake, fafidiyatun min siyam, basi na atoe fidia, au ni wajibu kutoa fidia, min siyamin, katika kufunga siku tatu, au sadaqatin, au kutoa sadaka kuwapa maskini sita, au nusukin, au kuchinja mnyama. Fa idha amintum, na pindi mtakaposalimika, pindi mtakapokuwa na amani, faman tamatta'a bil umrati ila alhajj, na yule mwenye kuhiji tamattu'i kwa umra ila alhajj, kuelekea hija, famastaysara min alhadi, bas na atoe aliyomwepesi katika mnyama. Faman lam yajid, na yule asiyopata, fasiyamu thalathati ayamin fil hajj, bas ni wajibu kufunga siku tatu fil hajji, katika siku za hija. Wa sab'atin idha raja'tum, na siku saba pindi mtakaporudi majumbani kwenu. Tilka asharatun kamila, na hizo ndiyo siku 10 zilizotimia zilizokamilika. Dhalika, na hukumu hiyo, liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam, ni kwa yule ambaye hawakuwa jamaa zake ni wakazi wa Makka, ni wakazi wa miji mitukufu. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, wa'lamu, najueni, anna Allaha shadidul iqab, kwamba Allah ni mkali wa adhabu. Aya hii inazungumzia masala ya hukumu za haji na hukumu za hisari, yule ambaye labda amezuiliwa na kutokukamilisha hija yake au umra yake. Allah tabarak wa taala anasema wa atimmu alhajja wal umrata lillah, manake ikamilisheni, itimizeni ibada ya hija na ibada ya umra kwa ajili ya Allah. Bimaana wa addu alhajja, tekelezeni ibada ya hija, wal umra, vile vile tekelezeni ibada ya umra, sawa tamaini, sawa, hali ya kuwa ni zenye kutimia hizo mbili, khalisaini, zenye kutakasika ibada mbili hizo, liwajhi llahi taala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka. Yani ibada ya haji itekelezwe kwa ajili ya Allah, ibada ya umra pia itekelezwe vile vile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in uhsirtum, na pindi mtakapozuiliwa, famastaysara min alhadi, bas na atowe aliyemwepesi katika mnyama. Yani kwamba ule haji amehiji kabla hajamaliza hija yake, katikati ya hija yake anaendelea na zile amali alhajj, matendo yake ya hija, akatokewa na kizuizi kilichomzuia kutokamilisha hija yake. Ima labda akatokewa na adui wake ambaye alikuwa akimtafuta, ghafla akakumbana naye uso kwa uso, hakuna kwamba hamna njia nyingine zaidi mimi hapa kukimbia maeneo haya, nimkwepe huyu, sasa akanipeleka katika sehemu mbaya. Kwa sababu manake huyu amezuiliwa na kutokuendelea na haji. Au pia kizuizi kinaweza ikawa kama ni maradhi, huenda ikawa kwamba yeye kwa ndani katikati ya matendo yake ya hija akatokewa na maradhi, maradhi yakazuka, sawa, min haythu la yash'ur, basi na kutambua, ikawa ni kizuizi cha kutokuendelea Yake atakuwa afanyeje? Atakiwa yeye pale atoe fidia, na kutoa fidia maanake ni kuchinja mnyama, iwe awe ni ngamia, awe ni ng'ombe, awe ni mbuzi, kondoo. Kila chinje mnyama, alafu baada ya pale atakuja kuikamilisha mwaka unaofuatia. Lakini atakiwa chinje mnyama ndio fidia yake. Itakuwa tayari ameshafunga, ameshatoka katika masala ya ihram, masala ya kuhiji. Ndio ile Allah tabaraka wa taala anasema fa in uhsirtum, na kama mtazuiliwa nyinyi, famastaysara min alhadi, basi na atowe yule aliyemwepesi katika mnyama wake. Ai fa in mana'akum anidhihab, kama kitawazuieni nyinyi anidhihabi, na kuna ni kutokana na kule kwenda itmamihima, kwa ajili ya kule kuzikamilisha zile ibada mbili, baada al-ihram bihima, baada kuzihirimia ibada mbili hizo, pakiwazuieni nini? Kitu gani? Mani, pakijitokeza kile kizuizi, kaladuwi, kama vile na muda mtu katokezewa na adui wake, walmarad, au vile vile ametokezewa na maradhi. Nini sheria inamtaka? Famastaisara min alhadi, ay falwajibu alaikum, lile lenye kupasa juu yenu, dhabhu, ni kuchinja, ma tayassara lakum, kile ule mnyama aliyemwepesi kwenu nyinyi, ni kuchinja ule mnyama aliyemwepesi kwenu nyinyi, min alibil, katika ngamia, au albaqar, au katika ng'ombe, au alghanam, au katika mbuzi au kondoo, taqarruban ila Allah ta'ala, kwa ajili ya kule kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Tuko sawa? Allah tabaraka wa taala akasema wala tahliqu ru'usakum, na wala msinyowe nywele zenu za kichwa, hata yablugha alhadiyu mahillahu, mpaka afike ule mnyama mahali pake. Tunajua kwamba katika vile vyenye kuchangua ihram, ima ikiwa mtu ni haj au mu'tamir, ni kunyoa nywele zake, na mtu hataruhusiwa kuzinyoa zile nywele zake mpaka amfikishe ule mnyama pale mahali pake pa kuchinjwa. Sawa. Na mahali pa kuchinjwa inawezekana ni sehemu mbili. Yawezekana kwamba ikiwa huyo aliyozuiliwa kuto kuendelea na ibada yake ya haji, basi sehemu yake ya kuchinja ni pale mahali ambapo ndio limetokea lile tukio la kumzuia kuto kuendelea, pale pale ndio atachinja, ndio itakuwa ni mahali pake. Lakini ikiwa kwamba hajazuiliwa, hakuna chochote kilichomzuia, basi ataendelea na matendo ya hija ila yaumi nahar, mpaka katika ile siku ya kuchinjwa, huwa yaumul Eid, ni ile siku ya Eid ambayo ndio mahali pale maeneo ya Mina huko, na ndio pale ndio kutakuwa ndio mahali pake kwa kuweza kuchinja ule mnyama. Kwa hiyo ikiwa ni muhsar, basi pale mahali ambapo alipozuiliwa. Ikiwa ni ghairi muhsar, basi paka katika ile yaumun nahar ambayo ni yaumul Eid, ndio mahali pale pa kuchinja mnyama wake yule. Nadhani tuko sawa. Wala tahliqu ru'usakum, na wala msinyoe vichwa vyenu nywele, hata yablugha alhadiyu mahillahu, mpaka manake afike ule mnyama pale mahali pake. Bimaana wala tahliqu ru'usakum, na wala msinyoe vichwa vyenu, in kuntum muhsarin, ikiwa nyinyi ni wenye kuzuiliwa, hata yanhara almuhsaru, mpaka achinje ule mwenye kuzuiliwa, hadiyahu, ule mnyama wake, fil mawdi'i alladhi husira fihi, pale mahali ambapo yeye ndo kazuiliwa, pale pale mahali ambapo yeye ndo kazuiliwa pale ndo mnyama wake atakuwa mchinja pale pale. Thumma yahillu min ihrami, kisha ndo atatoka katika ile ihramu yake, kisha atatoka katika ile ihramu yake. Na hili Sheikh anasema kama nahara an-nabii sallam fi al-Hudaybiyah, kama vile alivyochinja Mtume sallam katika ile sehemu inaitwa al-Hudaybiyah. Sasa Mtume alichinja pale kwa sababu ndio mahali ambapo alizuiliwa pale na washirikina wa Makka kuto kuendelea na safari yake na kufanya umra. Thumma halaqa ra'sahu, kisha akanyoa kichwa chake, kachinja afa akanyoa. Japo masahaba lilikuwa ni gumu kwa wao, mpaka Mtume sallam likamtatiza, akaenda kuhitaji ushauri kwa bibi, katika zile lugha zote za Kimombasa wasema bibi, akaenda kwa bibi akataka ushauri, akaruhusiwa. Akamwambia usipate tabu, wewe nyoa tu, wewe ukishanyoa ukishachinja, na vile vile atanyoa. Tuko vizuri hapo mashekhe hapa. Au wa ghairu al-muhsar, na asiyekuwa yule ambaye na asiyezuiliwa, ikiwa kwamba hakuna mtu, hakuna kitu kinachomzuia, basi la yanharu al-hadiya, basi asimchinje yule mnyama, illa fi al-haram, isipokuwa katika ile maeneo matukufu. Na maeneo matukufu mashekhe zangu ni Mina, alladhi huwa mahalluhu, ambayo ndio sehemu yake, fi yaumul Eid, katika ile siku ya Eid, al-yawmul ashir, ile iwe ni siku ya 10, ile mwezi 10 katika mfungo tatu, wa ma ba'dahu min ayyam at-tashriq, na zile zilizofuatia katika siku za tashriq. Afanya hivyo. Tuko Kwa sawa mashekh. Haya, faman kana minkum maridan, basi na yeyote atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au bihi adhan, au pana kwake yeye maudhi, min ra'si, katika kichwa chake. Maudhi yanakusudiwa hapa ni kama labda katika kichwa chake amepata maradhi ya chawa, kama yule sahaba mmoja, sawa, kwamba ukisema tabaa inatokea hii kutokana na kadri za Allah tabaraka wa taala. Tuko sawa? Anahiji kwa ndani ya ibada zake za haji au umra, akawa chawa wamemjaa kwenye kichwa. Kuna sahaba mmoja alipata na chawa mpaka wafanya kudondoka wale chawa, kuputika namna hii chawa, au ni udhia uzee tabaa. Sasa atakuwa afanyeje? Na ambaye asinyoe kichwa chake, asinyoe nywele mpaka amalize ibada za umra au ibada ya haji. Sheria inasema fafidiyatun min siyam, basi ni wajibu kutoa fidia min siyamin, katika kufunga. Ni wajibu kutoa fidia min siyamin, katika kufunga. Manake atanyoa ndani ya kuwa yuko katikati ya ibada yake ile ya haji na umra, lakini baada ya kunyoa atatoa fidia ya kufanyaje? Ya kufunga. Na funga yenyewe ni siku ngapi? Siku tatu. Kufunga siku tatu, bi an yasuma thalathat ayyam, kwa kule kufunga siku tatu atafunga. Au sadaqatin, au vile vile atatoa sadaqa, au yatasaddaq ala sittati masakin, au atatoa sadaqa juu ya maskini sita pale pale maeneo ya haram, toa sadaqa. Au nusukin, au atachinja mnyama. Tena mnyama yule asema yadhbahu shatan lifuqara'i alharam, atachinja mnyama kwa ajili ya mafakiri wa maeneo ya haram. Pale haram patele mafakiri panaombaomba kwa kujaa. Tuko sawa? Hivi sasa ndo wamejazana enzi hizo, lakini sasa ndo kiboko watu katika mataifa mbalimbali, tena hasa mataifa ambayo yamekuwa na fitna ya vita, ndio sana wamejazana ndinda. Kwa utatoa sadaka yako utawapa. Sawa. Fa in amintum, na kama mtasalimika, mtakuwa katika hali ya amani. Faman tamatta'a bil umrati ila alhajj, yule mwenye kufanya ibada ya tamattu'i. Ibada ya tamattu'i ni yule mwenye kuhirimia katika maeneo katika zile sehemu za miqati katika miezi ya hija, anahirimia umra kwanza. Tuko sawa eh? Alafu baada ya pale anafanya matendo ya umra mpaka anamaliza, alafu anasubiri yaumu tarwiya, ndo anakuja kuhirimia nini? Kuhirimia ibada ya haji. Huyo anaitwa mutamatti. Yuko katika miqati, lakini katika miezi ya hija, lakini anahirimia ibada ya umra tu, ahirimia ibada ya hija, ibada ya umra tu. Alafu anakwenda mpaka maeneo matukufu ya haram, anatekeleza zile ibada ya umra, alafu anafungamana, afanya shughuli zake kama kawaida, kama kwamba hajahirimia mpaka anapofika yaumu tarwiya ambao ni mwezi 8, ndio anakuja kuhirimia ibada gani? Ibada ya haji, anafanya matendo ya haji. Hii ndiyo tafsiri ya tamattu'i. Japo kuna tafsiri ya tamattu'i pia ina maana ya qirani. Tamattu'i pia inakuja maana ya qirani, maana nyingine ambayo ndio maana ambayo wanachuoni wa zamani ndio walikuwa wakifanyaje, wakifahamu hivyo. Na qirani maana yake ni kuhirimia umra na haji katika miezi ya hija. Alafu yule mwenye kuhirimia umra na hija anakwenda kufanya ibada za umra katika maeneo ya haram, anamaliza, alafu anasubiri, hafungamani, hatoki katika ibada yake ya ihram, anasubiri mpaka anafika yomu tarwi, anamaliza ibada ya haji. Jamani, tuko sawa? Haya, najua kwamba naeleka kidogo sana, lakini ndio mambo. Faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj, basi yoyote atakifanya tamattu'i kwa umra ila al-hajj mpaka katika ibada ya hija, famastaysara min al-hadi, basi na atoe manake na atoe yule aliye mwepesi katika mnyama. Manake yule mwenye kuhirimia tamattu lazima ina mnyama pia kuchinja, lazima ina mnyama wa kuchinja, mnyama anakuwa ni sunna. Faman lam yajid, na ule asiyekuwa na mnyama, fasiyamu thalathat ayyam, na afunge zile siku tatu fil haji, tena katika maeneo ya hija, zile siku tatu za ukazifunga kabla siku ya Idi, wanachuoni wengine wanasema, au za kufunga baada ya siku ya Idi, ukazifunga hizi ayamu tashriki. Haifai kufungwa hapa lakini mtu huyu hapa anaruhusiwa afunge mtu huyu. Wa sab'atin idha raja'tum, na siku saba pindi mtakaporudi majumbani kwenu, maana yake kurudi kwenu huko sare ndio zimalizia zile siku saba ikiwa huna mnyama. Lakini tilka asharatun kamila, na hizo ni siku 10 zilizokamilika. Dhalika, hilo, liman lam yakun ahluhu, kwa yule ambaye lam yakun ahluhu, kwamba hawakuwa jamaa zake, hadhiri almasjid alharam, ni wakazi wa sehemu, wakazi wa miji mitukufu. Almasjid alharam hapo maana ni Makka, maana kwamba yule mwenye kukaa maeneo ya Makka ule hawezi kufanya, maana haruhusiwi kufanya ibada ya tamattu, kufanya ibada ya qiran au ibada ya ifrat.
Wattaqullaha, na muogopeni Allah, waalamu, na jueni, anna Allaha shadidul iqab, kwamba Allah shadidul iqab, ni mkali wa adhabu. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi yenye kuhesabika. Wanachuoni wenyewe wanasema ni Shawwal, mwezi wa kwanza wa hija huyo, mtu anaweza akahirimia Shawwal kabisa. Wa Dhulqa'da au Dhulqa'da pia, wa ashru min Dhulhijja, na ile siku 10 katika min Dhulhijja. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu, miezi yenye kuhesabika. Faman faradha fihinna alhajj, yeyote ambaye atakayelazimisha nafsi yake katika miezi hiyo kuhiji, fala rafatha, basi haifai kufanya tendo la jimai. Arrafath maana yake ni kule ni aljimaa, ni kufanya tendo la jimaa, haifai kufanya tendo la jimaa. Fayahrumu alayhi aljimaa wa muqaddimatu, ni haramu kwake kufanya tendo la jimai na ule utangulizi wa jimai. Jimai haramu, mwanamke amkonyeza uko katika maeneo ya hija, haifai mashaka. Zito muqaddimatu aljimaa, au umemtulia jicho na umemsokoa, hakuna maneno hayo pale, utakuwa unafanya ibada zako, tunakumwelekea Allah tabaraka. Wala fusuqa, wala hakuna maasi yoyote, maana wala haifai kufanya maasi yoyote maeneo yale. Wala jidala fil hajj, wala mabishano yasokuwa na faida katika maeneo ya haji. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na chochote mtakachokifanya katika khairi ya'lamuhu Allah, basi atakijua yeye Allah tabaraka. Watazawadu, na chukueni andao. Watazawadu, na chukueni andao, bimaana jiandaeni. Fa inna khaira zadi, hakika bora la andao, attaqwa, ni kumcha Allah. Yani kabla hujaenda maeneo hija hapa atakuwa ujitayarishe kwanza, rudi kwa Allah tabaraka, urudi vizuri tu mpaka ule moyo wako sasa umerudi kwa Allah vizuri sasa. Wattaquni ya ulil albab, na niogopeni mimi enyi watu wenye akili za ndani. Na niogopeni mimi enyi watu wenye akili za ndani. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi yenye kuhesabika. Sio hija kwamba ni miezi yote. Huwezi kuwa mwezi wa safari wewe ukahirimia hija. Sawa, labda hija hiyo itakuwa ni hija ya kutengenezwa, sababu ulimwengu sasa umefikia pakubwa sana, mtu anaweza kutengenezwa hija pia. Tuko sawa, lakini ni hija ya Allah, hakuna miezi ya hija hivi sasa. Faman faradha fihinna alhajja, basi yoyote atakayelazimisha nafsi yake katika miezi hiyo alhajja kuhiji. Sawa, ay faman aujaba alhajja, yote ambaye atakayewajibisha kwenye kuiwajibisha nafsi yake kuhiji katika miezi hiyo, fala rafatha, basi haifai kufanya tendo la jimai, wala fusuqa, wala kufanya maasiya, wala jidala fil hajj, wala kubishana mabishano yasiokuwa na faida katika maeneo ya haji, mabishano ambayo yuaddi ila alghadab wal karahia, yatapelekea katika chuki, kukasirika na kuchukia. Haifai majadiliano kama haya. Wama tafalu min khairin, na chochote mtakachokifanya katika khairi, ya'lamuhu Allah, atakijua Allah na atamlipa Allah kila mmoja kwa amali yake. Watazawadu, na chukueni andao kwa ajili ya nafsi zenu. Sawa, hapa shaka anasema wakhudhu li anfusikum zadan, na chukueni kwa ajili ya nafsi zenu andao, min at-ta'ami wash-sharabi, kutokana na vyakula na vinywaji, li safari al-hajj, kwa ajili ya safari ya hija. Fa inna khaira zadi, hakika bora la andao, attaqwa, ni kumcha Allah, ay min salihi al-a'mali lid-dari al-akhirah, katika yale matendo yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya makazi ya akhira. Wattaquni, na niogopeni mimi, ya ulil albab, enyi watu wenye akili za ndani. Laisa alaikum junahun, hapana juu yenu dhambi yoyote, antabtaghu fadlan min rabbikum, kutafuta riski itokao kwa Bwana wenu. Sawa, eh? Na hii inafahamisha kwamba wale wenye kwenda kufanya hija hapana dhambi wao wakafanya biashara huko. Sawa, ikawa muda umetoka hapo mwenyewe na mapera yako na korosho umekwenda nazo kwenda kuziuza maeneo ya haram Makka, hakuna tatizo. Umetoka na madini na maalimasi huko umekwenda nao masehemu, kwa sababu kuna watu tofauti tofauti, watu kutoka mataifa mbalimbali. Sasa ukafanya biashara zako na huko unaendelea na ibada zako, hakuna tatizo, si dhambi katika hilo. Kwa hiyo fadhila hapo maana yake ni rizqan katika lugha ya mufassirin. Laisa alaikum junahun, hapana juu yenu nyinyi dhambi, antabtaghu fadlan min rabbikum, kutafuta riziki itakao kwa Bwana wenu. Ay laisa alaikum harajun, hapana juu yenu dhambi, fi an tatlubu rizqan min rabbikum, katika kule kutafuta riziki itakao kwa Bwana wenu, birribhi, kutafuta faida, wa min atijara, katika biashara, fi ayami alhajj, katika zile siku za hija. Ndio maana Waswahili wanakuambia hija na haja, hija na haja, yani una hija alafu utafuta na haja zako pia humo ndani. Tuko vizuri Sheikh hapo eh?
Fa idha afadhtum min Arafat, na pindi mtakapotoka katika viunga vya Arafa, katika viunga vya Arafa, fadhkurullaha, basi mtajeni Allah inda almash'ari alharam, mbele ya viwanja vitukufu. Almash'ari alharam hapa ni Muzdalifa. Mnapotoka katika maeneo ya Arafa, basi elekeni Muzdalifa, ni katika mash'ari alharam, kwa sababu Muzdalifa ni katika haram, Arafa iko nje ya haram. Tuko sawa? Fa idha afadhtum min Arafat, na pindi mtakapotoka katika maeneo ya Arafa, sawa, fadhkurullaha inda almash'ari alharam, basi mtajeni Allah mbele ya sehemu tukufu, sehemu zake tukufu, mtajeni Allah. Wadhkuruhum, basi na mtajeni yeye, kama hadakum, kama alivyowaongozeni nyinyi. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, na hakika mlikuwa nyinyi kabla ya hapo la min ad-dallin, katika wale waliopotea. Sheikh anasema fa idha dafa'tum ba'da ghurubi shams, pindi mtakapoondoka baada ya kuzama jua, kwa sababu kuondoka maeneo ya Arafa mpaka jua lizame pale, ile katika ile mwezi 9 ile, rajiina min Arafa, hali ya kuwa ni mwenye kurudi kutoka katika maeneo ya Arafa. Wa hiya almakanu alladhi yaqifu fihi alhujjaj, Arafa ni pale mahali ambapo wanasimama mahujaji au matasa katika ule mwezi 9 min Dhulhijja. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema fadhkurullaha inda almash'ari alharam, basi mtajeni Allah bitasbihi watalbiya, wa kumsabihi Allah na kuleta talbiya, labbaik allahumma labbaik, wadua na kuomba vile vile, inda almash'ari alharam, mbele ya ile sehemu tukufu. Sehemu tukufu hapa ahlul ilm wanasema ni almuzdalifa. Wadhkuruhu, na mtajeni yeye Allah katika mtajo uliokuwa sahihi kabisa, msizushe mitajo ya kizushi. Kama hadakum, kama alivyoongozeni nyinyi na kama alivyowafahamisheni nyinyi Allah tabaraka wa taala namna kumtaja. Wa in kuntum min qablihi, na hakika mlikuwa min qablihi, kabla ya huu uongofu, min qabli alhadi, kabla ya huu uongofu huu kuongozwa na Allah, la min adhdallin, mlikuwa nyinyi katika wale waliopotea. Thumma afidhu, kisha nendeni miminikeni huko, min haithu afadha an-nas, katika pale mahali wanapomiminika watu. Hapa manake Allah tabaraka wa taala anaambia nendeni maeneo ya Arafa ikifika mwezi 9. Yani ikifika mwezi 9 huko nendeni Arafa, kwa sababu hata Nabii Ibrahim pia alikuwa akisimama maeneo ya Arafa huko, nendeni huko. Na kwa nini ameambia maneno yao Allah ameambia maneno yao ili kwa kupiga radi Quraish? Sababu Quraish katika hija zao walikuwa wao au visimamo zao hawasimami katika maeneo ya Arafa, wanasimama Muzdalifa kule. Tuko sambamba hapo? Kwa hiyo kwamba wao wanaona kwamba Arafa nini bana, sitasimama Muzdalifa wao kama Quraish, ama kabila nyingine wenyewe wanasimama Arafa. Sasa Allah anawaambia Waislamu kwamba wapingeni Makuraish katika hili. Kile kisimamo mnasimama yaumu Arafa kule kama alivyosimama Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha nendeni miminikeni huko, min haythu afadha an-nas, pale mahali wanapomiminika watu. Wastaghfirullah, na mtakeni msamaha Allah, manake wasalullah yaghfira lakum dhunubakum, manake mtakeni msamaha Allah wasameni madhambi yenu. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Fa idha qadaytum manasikakum, na pindi mtakapomaliza ibada zenu za haji. Fa idha qadaytum manasikakum, na pindi mtakapomaliza ibada zenu za haji, bimaana fa idha atmamtum ibadatikum, pindi mtakapomaliza ibada zenu, wa faraghtum min a'mali alhajj, na mtakapomaliza zile yale matendo ya hija, fadhkurullaha, basi mtajeni Allah na kumsifu yeye, kadhikrukum abaakum, kama mnavyotaja kwenu au kama kutaja kwenu kuwataja baba zenu, au ashadda dhikra, au zaidi ya hapo, au kuwataja sana, au ashadda dhikran, au kumtaja zaidi ya hapo. Fadhkurullaha, basi mtajeni Allah, kadhikrukum abaakum, kama kutaja kwenu kuwataja baba zenu, yani kama vile mnavyowataja baba zenu katika hali ya kujifaharisha na kujitukuza. Au ashadda dhikran, au zaidi ya kutaja, yani maana au kutaja sana. Famina nnasi, kuna katika watu, man yaqulu, ambao wenye kusema amanna rabbana, e bwana wetu, atina fi dunya, tupe sisi katika dunia hii, tupe sisi katika hii dunia, wama lahu fil akhirati min khalaq, na wala hawana wao katika maisha akhira fungu lolote. Maana hawa ni watu ambao wanataka dunia tu, hawataki akhira wao. Tuko Sawa. Faminan nasi man yaqul, bas kuna katika watu man yaqul, wanaosema, ay faminan nasi fariqun mushrik, kuna katika watu kundi la kishirikina, yaj'alu hammahu, kundi ambalo hujalia yale maazimio yake ad-dunya faqat, yani maksudi yake ni kutaka dunia tu. Allah anawasema watu hao, na watu hao wapo kwamba lengo lake au malengo yao kutaka dunia tu wao. Wanasema yaqul, husema yaqul, kuna yule mwenye kusema rabbana, bwana wetu, atina fi dunya, tupe sisi katika hii dunia sihatan, tupe afya, wa malan, tupe mali, wa auladan, tupe watoto. Sababu ndio mambo ya kidunia. Sawa. Wa ma lahu fil akhirah, na wala hana yeye katika maisha ya akhira min khalaq, fungu lolote hatakuwa nalo yeye, liraghbatihim, kwa yale mapenzi yao, anha, kuipenda hiyo dunia, wa qasr hammihim, na kule kufupilizika yale makusudio yao, ala dunia, juu ya dunia tu, kwa maana wao wanataka dunia tu. Wa minhum, na kuna katika wao, ay wa minan nasi fariqun mu'minun yaqulu fi du'ai, maana kana kuna katika watu kundi sawa, lakini kundi ambalo lenye kuamini husema kundi hilo katika maombi yake. Man yaqulu, ambaye mwenye kusema rabbana, e bwana wetu, atina fi dunya hasana, tupe sisi katika hii dunia wema, wa fil akhirati hasana, na tupe katika maisha akhira wema, wa qina adhaban nar, na utukinge sisi na adhabu ya moto. Kuna katika kundi lenye kusema neno haya. Wa minhum, na kuna katika hao watu kundi ambalo lenye kuamini Allah tabaraka wa taala. Man yaqul, ambao ni wenye kusema rabbana, e bwana wetu, atina fi dunya hasana, tupe sisi katika hii dunia wema, manake wanaomba dunia wema, wa fil akhirati hasana, na vile vile katika maisha akhira wema, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Sheikh anasema wa minan nasi fariqun mu'minun yaqulu fi du'aihi rabbana, e bwana wetu, atina fi dunya, tupe sisi katika hii dunia afya, tupe afya, wa rizqan, na tupe sisi riziki, wa amalan au ilman nafi'an, ilmu yenye manufaa, wa amalan salihan, na matendo mema, wa ghaira dhalika min umuri dunya, min umuri din wa dunya, sawa, na mengine yasiokuwa hayo katika mambo ya dini na dunia. Wa fil akhirah, na tupe akhira vile vile aljanna, pepo, na utuondoshe sisi na adhabu ya moto. Tena Sheikh anasema wa hadha dua min ajma'i al-ad'iya, dua hii ni katika zile dua ambazo zinakusanya vitu vingi sana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ulaika hao lahum nasibun mimma kasabu, watapata wao fungu kubwa kutokana na vile ambavyo walivyovichuma. Wallahu sari'ul hisab, na Allah ni muharaka wa kuhesabu, manake ni mwepesi mno wa kuhesabu. Ulaika hao lahum nasibun mimma kasabu, wana wao fungu kubwa kutokana na vile ambavyo walivyovichuma. Sawa eh? Wallahu sari'ul hisab, na Allah ni muharaka wa kuhesabu. Manake ulaika daun, hao wenye kuomba, bihadha dua, kwa dua hii, lahum thawabun adhim, watapata hao malipo yaliokuwa makubwa, bisababi ma kasabuhu min a'mali salih, kwa sababu yale ambao walioyachuma, min al-a'mali salihah, kutokana na matendo yaliokuwa mema. Wallahu sari'ul hisab, Allah ni muharaka wa hisabu. Muhsin a'mala ibadihi, tena ni mwenye kuyadhibiti na kuyahifadhi matendo ya waja wake. Wa mujazihim biha, Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuwalipa vile vile waja wake. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.